Wamependekeza sana kama taasisi tuje kutoa zawadi pamoja, na sisi hatuna kikubwa sana, tuna dua tu ya kuombea, na sababu ya kuja kumuita Zuhura kwa sababu ni mzuri sana kwenye dua. Karibu.
Jamani, basi hata mseme mashallah.
Assalamu alaikum. Kwa niliposimama hapa kwa nafasi yangu leo, ningeomba tuinue mikono tuombee dua maharusi wetu. Mwenyezi Mungu awajalie ndoa yenu iwe ya kheri, mpate watoto wa kuwapendeza Mwenyezi Mungu pamoja na sisi binadamu. Mkikwazana yaishe ndani, tusiyajue. Tunaomba hayo kwa jina la Mwenyezi Mungu, amin.
Amin.
Kwa kuambatana na hivyo pia tuna kidogo chetu hichi tumekiwasilisha. Shukuru sana ndugu Fumbwe, chango yetu hapo. Asante sana, tunashukuru.
Asante. Kabla hujaondoka,
Ndugu Fumbwe amesema leo hataki hadi, anataka vitu vya mkononi.
vya mkononi.
Lakini kesho anifuate pia kwa ahadi.
Okay.
Unajua kuna vitu vingine ukivifanya hapa na anajua yeye hatuwezi kusema hapa. Anajua tuna jambo gani mimi na kesho itakuwa bala kidogo, lakini kwa sababu cha mkononi amesema vya vianze, tumeanza. Fumbwe ni ndugu yangu na of course ndo anasimamia mambo ya fedha katika taasisi yangu yote. Tukipata tukikosa yeye anafahamu, tukiumia yeye anafahamu, na anafanya uaminifu mkubwa. Au vipi bwana? Na namshukuru kwa sababu kwa hatua anazopiga mchango wake mkubwa, akinimislead manake tunakula hasara, akiniongoza vizuri tunafanikiwa zaidi. Kwa hapa ambapo mmesema tunatakiwa tutoe vya mkononi, kikweli nilikuwa na cha mkononi hicho, lakini ndugu yangu kesho ndio tuzungumze, sio masuala ya bla bla. Ushasema hutaki bla bla. Hapana ndugu yangu, unajua mimi sinaga bla bla, njoo kesho tuzungumze pale, au vipi bwana? Kuna mawili matatu ambayo tumekuandalia, sio mimi, kwa niaba ya timu nzima ya Wasafi, kwa namna vizuri unaishi na sisi, au vipi bwana? Na sio mimi, nisisitize tena, sio mimi, kwa niaba ya viongozi wote na taasisi nzima, kuna kidogo chetu tumekuandalia pale ofisini kesho, ambapo inshallah tutaukabidhi kesho. Nashukuru sana.
Asante. Kabla hamjaondoka, kabla.